Unaposikia neno fire back season, wewe unapata taswira gani kwenye kichwa chako au unapata idea gani kwenye kichwa chako unaposikia hii sentence kwamba fire back season, unapata idea gani? Eliza, ukisikia fire back season inakuijia kitu gani? Yaani kwa kuwaza tu, kwa kufikiria au kwa kuelewa tu kwamba unaelewa ni kipindi cha kufanya kitu gani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema fire back, kwa mimi ninavyoelewa ni wakati wa kusali, kuomba, kupigana na maombi, ndio kumtafuta Mungu kwa bidii.
Amen. Yuko sahihi kwa sababu tunavyosema fire back season ni ule muda wa kurudisha mashambulizi upande wa adui. Kwa ni kweli lazima tusimame katika maombi, ni kweli lazima tuombe kwa bidii, kwa sababu vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni katika falme za giza, ni katika kusimama kushindana na roho mbalimbali. Kwa hiyo tunavyosema we are firing back, tunajiimarisha eneo la maombi, tunajiimarisha eneo la neno, kwa sababu hizo ndio silaha ambazo tunatakiwa kuzitumia kumshinda adui. Kwa tunatuma moto kwenye kambi ya adui. Hichi kilikuwa ni kipindi ambacho vile ambavyo viliibiwa virudishwe. Amen. Vile ambavyo ni vya kwetu tuvishikilie, kwa sababu tumeibiwa kwa muda mrefu, tumenyanyasika kwa muda mrefu, tumepoteza muda mwingi, lakini ni muda wa kurejesha. Ni muda wa kurejesha vile ambavyo ni vya kwetu. Haleluya. Kwa hiyo tunavyosema kwamba tuko kwenye fire back season, ni wakati ambao sio wakati wa mchezo, sio wakati wa kupoteza muda, sio wakati wa kusubiri usukumwe. Haleluya. Amen. Ni wakati wa kuchukua hatua. Kwa tuko katika kipindi cha kurudisha mamlaka yetu, cha kurudisha ile nguvu yetu ambayo tunatakiwa tuwe nayo, ile nguvu ya maombi tulionyang'anywa, ule ushindi ambao ulichukuliwa, kile kibali ambacho kiliondolewa. Haleluya.
Amen.
Kwa kitu cha kwanza ili umshinde shetani, lazima uwe na confidence na Mungu wako.
Amen.
Confidence in your God. That is point number one. Confidence in your God. Kujiamini katika Mungu unayemtumikia. Hata ije nini, hata kije kitu gani, wewe unaamini katika Mungu unayemtumikia. Neno la Mungu linasema katika Waefeso 3:20, mtu mmoja anisomee, kwamba ashukuriwe Mungu anayetufanyia mambo ya ajabu zaidi hata yale tuliyoyaomba, kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo majibu yako yanaendana na nguvu inayofanya kazi ndani yako. You get beyond what you prayed for au beyond what you are hoping for kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani yako. Ni nguvu ya aina gani sasa inafanya kazi ndani yako? Hilo ndo jambo la kujiuliza.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
au tuyawazayo,
au tuyawazayo,
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa lazima kuwe na nguvu inayotenda kazi ndani yako, kwa sababu kitu cha nje hakiwezi kukuangusha.
Amen.
Kinachokuangusha kinatoka ndani. Kwa lazima uwe na nguvu inayotenda kazi ndani yako. Hiyo ndio itakao determine matokeo. Matokeo ya kile unachokitazamia kinatokana na nguvu inayotenda kazi ndani yako. Matatizo yanapokuandama yanaweza yakakupeleka mbali na Mungu au karibu na Mungu kutokana na nguvu inayofanya kazi ndani yako. Tulisoma habari za Eliya kwenye Wafalme wa Kwanza 18. Tukaona namna ambavyo Eliya alisimama mbele ya manabii wa Baali akawaambia, mimi nimebaki niko mmoja, lakini nyie mko 450 and I will stand against you. Nguvu inayofanya kazi ndani yako. Confidence in your God, it comes from within. Siwezi kukushika mimi nikakupa confidence na Mungu kama haiko ndani yako. Hata kama uhubiriwe kwa namna gani, hata kama uombewe kwa namna gani, kitakachoshinda ni nguvu inayofanya kazi ndani yako. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21.
Kuendelea mpaka pale nitakapokuambia stop. Nadhani 21 mpaka 38 hapo.
Nasoma kwa msaada wa Bwana Wafalme 18:21. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mwanzo mawazo mawili hata lini?
Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Kwa sababu kinachokwamisha watu wengi wasifikie kile ambacho Mungu anataka wapate ni kusitasita katikati ya mawazo mawili. Naomba siku ya leo, kama kuna kitu hata kimoja utaondoka nacho, uondoke umesimama kwenye wazo moja. That's the only way. Endelea.
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
You have to decide ni Mungu gani unaenda kumtumikia. You have to decide ni maisha gani unataka kuishi, kwa sababu unapokuwa una sita sita, hakuna kitu utakachokiachieve. Kwa hiyo Eliya alichoka ile hali, alichoka maswali, akataka kuweka clarity, kwa sababu alikuwa ana imani na Mungu anayemtumikia, ya kwamba umeletewa ripoti ya daktari kwa habari ya afya yako, you have to stand na kuiambia ile ripoti, hichi kinachozungumzwa kwenye hii ripoti sijakubaliana nayo. Mungu ninayemtumikia atafanya otherwise. That the kind of confidence nataka uondoke nayo. Amen.
Amen.
Endelea mtumishi.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
450 against one man. That is a kind of confidence unahitaji, kwa sababu sio kila siku utapata watu wa kukushika mkono, sio kila siku utapata watu wa kukubaliana na wewe. Lakini ukiwa unamjua Mungu, ukiwa una uhakika na Mungu wako, hiyo haitokusumbua.
Amen.
Hiyo haitokutikisa, kwa sababu kuna watu wanasiki sana validation za binadamu kiasi ya kwamba anajikuta hawezi kupiga hatua hata moja kwa kuogopa tu zile opinion za watu, kwa kuogopa tu ule upepo unaelekea wapi. Haleluya! Kwa hiyo lazima uwe una uhakika, lazima uwe una uhakika na kitu unachokifanya, because usipokuwa na uhakika na kitu unachokifanya, wala hakuna mwingine unaweza kumconvince akakuelewa, kwa sababu hata wewe mwenyewe you are confused, wewe mwenyewe haujielewi.
Amen.
Sasa nani atakuwa inspired au nani atakufuata Mungu wako kama wewe mwenyewe hauna uhakika na wewe Mungu wako?
Amen.
Na uhakika na Mungu hauji baada ya matokeo. Uhakika na Mungu ni kabla ya matokeo, kwa sababu haya yote Eliya anayazungumza kulikuwa bado hakujatendeka chochote. Haleluya!
Amen.
Kwa naomba tuelewe.
Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Kwa hiyo kitu kingine tunavyoomba isiwe for our selfish reasons. Tuombe kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Neno la Mungu linasema saa ingine tunaomba hatujibiwi kwa sababu tunaomba vibaya ili tukatimize tamaa zetu wenyewe. Kwa make sure chochote ambacho unataka Mungu afanye kwenye maisha yako iwe ni kwa ajili yake na watu wake. Haleluya. Iwe ni kwa ajili yake na watu wake.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia yeye kwenye maisha yake hahisi kama ameshai kumwombea mtu. Kwa sababu gani? Yaani anahisi kwamba akianza kuombea mtu mwingine like maybe you are wasting some time. Unaona kama ufocus na wewe, lakini Mungu anapofanya kazi ni tofauti. The more you pray for other people, the more he takes care of you. Wala hupotezi. Wala hupotezi. I am telling you, haupotezi. Unaweza ukafunga hata kama ni 7 days, unamwombea mwingine, au unaliombea kanisa, au unaombea ministry, au unaombea mtumishi, ukahisi kwamba nimemwombea yule, kumbe Mungu anafanya maradufu kwako.
Amen.
Kwa sababu ndio maana kuna msemo unasema be careful vitu unavyoviomba. Mungu ana tabia ya kurudisha. Kwa unavyokuwa unamwombea mtu, ndio maana yani don't ever go kwenye maombi ukiombea mtu vibaya. Hata kama ni adui amekuumiza, wewe mkabidhi madhabahu, mwambie Mungu, deal with this person as you wish.
Kwa sababu anasema kwamba kisasi ni cha kwake. He knows better. Alafu wewe unavyovipanga, Mungu akija kufanya cha kwake utagundua wewe hata haujui ku plan revenge. Lakini the moment una dedicate maombi yako kwenye kuharibu maisha ya mtu mwingine, God anarudisha. Kwa the more unavyoombea watu mema, Mungu anakurudishia.
Amen.
Eliya kiu yake ilikuwa ni watu wamgeukie Mungu. He was a whole prophet, alikuwa tayari ana encounter na Mungu za kutosha, lakini kilichokuwa kinamuuma ni taifa lilivyopotea. God showed up for Elijah. He is going to show up for us today.
Amen.
Nachotaka kutoka kwako ni nguvu inayotenda kazi ndani yako, ikawe nguvu ambayo haitikiswi.
Amen.
Ikawe ni nguvu ambayo haitikiswi kwa chochote. Ikawe ni nguvu imara kweli kweli. Endelea.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Amen. Amen. Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako ambalo watu wote wakiona watasema Bwana ndiye Mungu.
Amen.
Watasema hakika Mungu anajibu maombi. God will do it. God will do it. Ninachokuomba mchana wa leo, hakikisha nguvu inayotenda kazi ndani yako ni nguvu ambayo ni kubwa, ambayo itakuletea matokeo hata zaidi ya yale uliyoyaomba. Paulo akasema na ashukuriwe Mungu anayetupata zaidi ya tuyawazayo, beyond our imaginations. Inawezekana wewe your picture of a wonderful career umejiwekea limit somewhere. Kwa sababu mimi nikipata KST nitashukuru. Alafu kuna huyu Mungu akaja akakupa range beyond your imagination. It happens.
Amen.
Imewatokea watu. Amen.
Amen.
Kitu cha pili, nguvu ya kuomba bila kukata tamaa. Nguvu ya kuomba bila kukata tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza, Yesu akawasihi akawaambia, imetupasa kuomba bila imewapasa kuomba bila kufanyaje? Kukata tamaa. Mtu mmoja anisomea haraka haraka Luka 18 mstari wa kwanza. Haraka haraka Luka 18 mstari wa kwanza.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
That is Jesus Christ himself akiwaambia wanafunzi wake, imetupasa kuomba siku zote bila kukata nini? Tamaa. This is a man ambaye alikuwa akigusa mtu anapona. Sawa?
Amen.
Akikutana na kipofu instantly anaona, lakini alijua kuna wakati wa kuomba bila kukata tamaa. Kuna wakati wa kuomba bila kukata tamaa. Elijah ametoka kusimama mbele ya watu, akatamka na moto ukashuka. God answered by fire in front of the whole nation. Lakini alipotoka pale alikimbia mlimani kuomba. Alikimbia mlimani kuomba. Anzia mstari wa 42 Wafalme wa Kwanza 18. Akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Situation iliyokuwepo ni kwamba Eliya alifunga mvua kwenye nchi for good 7 years. Mfalme alikuwa anataka, anamtafuta amuue huyo mtu aliyeleta hiyo shida. Kwa hiyo akawa amepromise kwamba mvua inafanyaje? Inakuja. Sawa? Lakini ameenda kuomba, anamwambia mtumishi, hebu kaangalia kama kuna dalili ya mvua. Mtumishi anamwambia mimi hamna kitu nimeona. You can imagine ameenda mpaka 7 times. Yeye anaendelea kufanyaje? Kuomba. Alikuwa na uwezo wa kukatia tamaa hata hatua ya pili au ya tatu. Lakini Eliya aliomba mpaka pale ambapo mtumishi alimletea ripoti akasema, nimeona mvua kwa mbali. Yaani nimeona wingu mfano wa ngumi. Akasema kamwambie Ahabu, mvua inakuja. Mvua inakuja. That guy had something called confidence. Alikuwa anajiamini na Mungu wake. Lakini ukitaka kujua kitu ambacho tunafundishwa mahali hapa, kumbuka kwenye habari ya moto hakutumia nguvu. Aliita moto ilikuwa ni mara moja na moto ulishuka. Lakini imefika issue ya mvua, imebidi aombe Aombe na aombe tena. Ni nini ninachojaribu kukueleza hapa? Sio kila siku majibu yatakuwa ni instant. Not every day utaomba leo, kesho kitokee. Not every day utaomba mfungo ukimaliza uwe na praise report ya kutoa. Lakini hiyo haimaanishi uache kuomba. Hiyo ndio point ya kwamba hutakiwi kukata nini? Tamaa. There is power in consistency in prayer. Sio kwa sababu haikutoka kwa Mungu, hakuwa prepared kuimaintain. Au yale majibu au ule muujiza ambao Mungu amempa unafanyika uharibifu kwake. Inakuwa ni upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusikate tamaa. Yaani unapokata tamaa kuomba, ina maana umempa shetani ushindi moja kwa moja. Yaani wewe umekubali kwamba mimi ni wa kwako, fanya unavyotaka. Ndio maana tunarudi pale pale, nguvu inayotenda kazi ndani yako ni nguvu ya aina gani? Amen. Mstari wa 40 na ngapi? Mstari wa 43, 44. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Na hauhitaji kitu kikubwa sana kuona kwamba Mungu yuko na wewe. Just a simple sign. Mshukuru Mungu. Haleluya. Tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Imani. Imani. Confidence ya nani unamtumikia, ya nani unamuomba. Ikawa muda si mrefu, muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru yeye anayeenda kutupatia beyond our imaginations. Kupita kile tulichokifikiria. Kupita kile ambacho tulikifikiria. Nisome tena Waefeso 3:20. Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sijui unaelewa kitu kikiwa cha ajabu mno. Sio kitu cha nini? Cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, sio hizi prayer point ambazo hata wewe mwenyewe unaziomba. Ni kwa kadri ya ajabu mno. Ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Neno lina impact. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, God made everything kwa kutamka. Iwe asubuhi, iwe jioni, maji yatengane sijui na ardhi. Yani everything ilikuwa ni neno. Kwa neno lina mata, usikae kimya. Usikae kimya. Tumia neno lako kujitabiria. Tumia neno lako kuvunja ngome. Tumia neno lako kujiombea, kujitamkia yaliyo mazuri katika jina la Yesu. Tusimame tu declare. Tusimame tu declare. Naomba usimame na sio bali ni sinagogi la shetani. Mungu anajua wewe ni nani. Leo jiambie kwamba ninafika hiyo sehemu, kwa sababu yuko Mungu anayeweza kutufanyia mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Neno lako lina impact. Neno lako lina impact. Tamkia watoto wako mambo makubwa. Tamkia nyumba yako mambo makubwa. Tamkia maisha yako mambo makubwa. Because it is happening. Kwa sababu sauti yako ina impact. Unao uwezo wa kubomoa, unao uwezo wa kujenga kwa kutumia neno kutoka katika kinywa chako. Tafuta hiyo kazi kwa muda mrefu, ukiangalia unajitafakari, hivi kwani mimi iko siku nitakuwa na kazi nzuri kama wengine? Unapokea hiyo kazi.